Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nnas, enye watu, fi Ramadan, katika mwezi wa Ramadhan misimamo ni mingi. Watu wanadhihirisha misimamo katika kumtii Allah, mpaka wasiokuwa Waislamu wanaona kweli na wanavutiwa sababu ya misimamo ambayo Waislamu wanadhihirisha. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mashariki na magharibi bendera zinatembea usiku na mchana. Ukipita huku utawaona wakina mama wanavaa, ukipita huku utawaona vijana wengine wanatembea na matasbihi, mpaka zingine wanakosa nafasi ya kuziweka, wanaziweka mshingo, unadhani ni shapure. Yani kuonesha kwamba misimamo wako nayo. Wengine wanakosa nafasi ya kuziweka, wanazifunga kwenye mikono, unadhani ni vipili wanavyovaa. Yote haya ni jitihada wanazozifanya kwa kuonesha nini? Msimamo. Mwezi wa Ramadhani watu wanaonesha misimamo bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah usiku na mchana, wal istighfar, na kumuomba msamaha. Utakuta kila mmoja kwenye kona, kila mmoja yuko huku, wa tasbihi, wa kusoma Qur'ani, wa kumswalia Mtume, wa kutenda mambo aina mbalimbali, wa muhafadhati ala salawati alkhams. Na utawaona watu mwezi wa Ramadhani wanavyokimbizana barabarani katika kwenda kutekeleza swala tano, watabkiri ila almasajid, na kwenda wanaharakia misikitini. Ukikaa barabarani unaona kona watu wa huku wanatoka toka. Wa mudawamati ala adhkari sabahi wal masaa wasadaqat, na utawaona watu wanadumisha zile dua za usubuhi na jioni, na wanatoa masadaka aina mbalimbali. Watu wanatoa masadaka, kila mmoja na kaupendo, anakata ndizi, anaona ndizi ni mkubwa kuila ye mwenyewe, anamkatia mwenzake, maji anampa huyu, anampa. Kila mtu anatoa sawa na uwezo wake, na kila mtu anafanya jitihada ya kuonesha mapenzi kwa ndugu yake Muislamu. Istoshi, utaona mwezi wa Ramadhani watu wanakimbizana katika kusoma Qur'ani. Leo tuko tarehe ngapi leo? Kuna wenye wamekwisha maliza mushafu, kuna wenye wamekwisha fika katikati, kuna wenye ndio wanafika robo, kuna wenye wanataka kumaliza, na mwingine unaona anabambana na juzu linamshinda limshindi, lakini anabambana. Wasairi libadat, na ibada zisizokuwa hizo. Walakinnahum ya ibadallah, lakini masikitiko enyi waja wa Allah, idha ntaha Ramadhan, yote haya yanafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu wanatoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wanavaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wanajaa misikitini ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wanapendana, watu wanaombeana msamaha, watu wanasaidiana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ikimalizika yote yanakatika, ule upendo hakuna, ile ndizi inakatika. Yule tajiri aliyeandaa mchele na maharage akaandaa sukari, yule tajiri aliyotoa noti 10,000, Ramadhani ikimalizika Mifuko anafunga, kila kitu kinafunga. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? La yastamiruna ala amalihim. Ramadhani inapomalizika, yale matendo mema ambayo Waislamu waliokuwa wanayafanya mpaka makafiri wanatikisika. Leo ndugu yangu Muislamu, tembea ndani ya miji, mabaa yote yamefungwa. Tembea ndani ya miji, wale wakahaba wote hawapo. Mimi nafanya hiyo kazi, inafikia natoka nyumbani kwangu nawasha mkokoteni wangu saa 6 ya usiku na kwenda kuangalia, nimegundua kwamba wakahaba wa malaya ni watoto wenu. Mwezi wa Ramadhani mjini hauwapati. Nenda ukaangalie zile kona zote ambazo utawatazama. Nenda Grand Bureau, nenda pale kuparke, teremka, nenda kule. Unatoka unapanda hizi barabara mbili, unatoka unaenda kule kwenye mabaa, pote pakavu. Wanywaji ni vijana wa Kiislamu, wa malaya ni watoto wenu. Sasa Waislamu, ile nguvu uliyoipata ya mwezi wa Ramadhani kuacha uzinifu, mwezi wa Ramadhani kuacha kukaa na kimada, mwezi wa Ramadhani kumpa mwenzio na kupendana, kwa nini baada ya Ramadhani hii nia isiendelei? Ndugu yangu Muislamu, kinachokosekana ni nini? Al-istiqama, msimamo. Waislamu tukijipa miezi 6 tukawa na msimamo kama huyu msimamo mnayouona wa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wallahi nchi hii tunaikamata kwa mikono. Nani asiyefurahia tabia za Waislamu? Nani asiyefurahia mwenendo wa Waislamu? Leo watu wote wanapata amani, watu wote wanapata usalama. Uislamu unawapa chakula watu wote, unawapa amani watu wote. Na ukienda mjini amani kabisa, vibaka hakuna, wazinifu hakuna, wanywa pombe hakuna. Leo na brasserie inafunga. Mnaonaje miezi 6 sote kwa pamoja tukubaliane, watoto wanawake na wanawake wote waweke nia ya kuvaa hijab na kuvaa shariati. Watakayezini watatoka wapi? Waislamu tunakosa nini? Tunakosa msimamo. Vijana wa Kiislamu, kuweni na msimamo katika dini yenu. Wazee wa Kiislamu, kuweni na misimamo katika dini yenu. Wamama wa Kiislamu, kuweni na misimamo katika dini yenu. Leo mwezi wa Ramadhani unatuonesha kwamba tunaweza, tukiweka nguvu fasi moja na tukaweka imani fasi moja na tukawa na msimamo, tunaweza kuibadili nchi, tukaitoa katika mabaya na tukaipeleka katika mazuri. Kwa sababu na leo makafiri wanakiri Waislamu wanapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kila kitu kinakuwa na amani, kila kitu kinakuwa na usalama. Ndugu zangu Waislamu, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Allah tabaraka wa taala anasema wale Waislamu waliotoa shahada wakawa na msimamo katika dini yao, tutawateremshia malaika wakati wa kufa kwao. Malaika hawa kazi yao itakuwa ni moja, kuja kuwabashiria, msiokopi nyinyi kutoka duniani, wala msiwi na hofu ya aina yoyote ya kila mlichokiacha duniani. Tunawabashiria kwamba baada ya kifo mnaingia peponi. Nani asiyotaka pepo? Hatutopata pepo kama hatuna msimamo. Lakini yoyote miongoni mwetu ambaye yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani ana nia ya kwamba Ramadhani kimalizika atarudi kule penye alikuwaga, Ajue kwamba huyu anachangia kuudidimiza Uislamu, huyu anachangia kuuangamiza Uislamu. Tumefanya toba, tumemwomba Allah msamaha, tudumu ndani ya toba na tudumishe misamaha, tusahau yaliyopita. Na kila mmoja yoyote, kijana yoyote ambaye wewe unajitambua, ukitoka hapa nenda ukaazimie. Kama ulikuwaga unakunywa bangi, kamwahidi Allah kama hautaongezaga kunywa bangi. Kama ulikuwaga mzinifu, kamwahidi Allah kama hautaongezaga kuzini. Kama ulikuwa unakula riba, unafanya kazi ya pesa za riba, muahidi Allah kama hautaziaka, hautaongeza, warudishie makafiri pesa zao. Rizika kula kidogo. Qalilun yughnikum khairun min kathirin yulhikum. Tudogo tutakao watajirisheni kwa Allah na kuwapa amani ni bora kuliko kuwa na vingi vitakayewapeni matatizo mbele ya Allah. Ndugu yangu Muislam, hii dunia isitudanganye, ni muda mdogo tu, ni starehe ndogo tu, utatoka. Utatoka. Mfano uko wazi. Naweza nikawapeni mfano wa amiri wenu mliokuwaga naye, nani asiyemjua? Mwenyezi Mungu amlipe sawa na yale aliyoyatenda. Mufti tuliyokuwa naye Kajande alikuwa akisimama ofisini kukomeboa na simama, akiamua kufoka anafoka, akiamua kusema anasema, akivaa koti analivaa linakaa sirmezire sirmezire, akitikisika. Aina huwa al'an, leo yuko wapi? Yuko wapi? Mungu amlipe kwa yale aliyoyatenda. Ni mja wake, mema aliyoyatenda kawatendea mema mengi. Mungu amlipe kwa hayo mema. Lakini tunapata fundisho. Aliumwa siku ngapi? Alikuwa anaumwa wapi? Nani alikwambia kwamba Kajande amelazwa hospitalini wiki moja wala wiki mbili wala wiki tatu? Nani? Alivyotoka ndivyo na wewe unaweza ukatoka. Mwahidi Mola wako kuwa na msimamo katika dini. Wazee, vijana, huu ndio ukweli wenye tunasema. Muislamu, kijana wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa suruali ya aina yoyote inayozidi jicho la mguu. Ukiamua vaa, lakini ujue kwamba ni ukaidi, na kama unamkaidikia Mtume, subiri utakapoingia kaburini. Mambo ya ujanja ujanja katika dini toa. Al-kufru milla, al-yahudu milla, wa nasara milla, wa nahnu indana millatuna. Katika mila zetu ni wanaume wavae nguo zisizidi jicho la mguu, wanawake wavae nguo zivurute mpaka chini. Hizi ndio nguo za Kiislamu. Wazee wa Kiislamu, wekeni ndevu, ni wajibu katika akida ya Sunna wal Jamaa ala manhaji salafi. Ndevu ni wajibu, na ukizinyoa unapata dhambi, unamwasi Mtume Muhammad. Huu ndio ukweli. Nendo kapindishe, kawatafuta wale mashehe wa kwenye baraza la kahawa wakupindishie, kwa kuwa wao unazinyoa, unampa chochote, hutanionaga mlangoni kwako. Nakwambia ukweli, fanya hivi. Hii ndio dini na huu ndio msimamo wa dini. Na tusipokuwa na msimamo tutaishi mfano wa bendera. Na ukiishi mfano wa bendera utakuwa hauna kikao. Muislamu huwa katika msimamo. Fasi yoyote, wakikutazama macho Uislamu wauone, wakikutazama kwenye mavazi Uislamu wauone, wakikutazama kwenye maneno Uislamu uonekane. Huyu ndio Uislamu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni ndani ya Uislamu nyote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifati na nyayo za shaitani. Haya mambo ya vijana kuvaa manguo na kuvuruta chini ni nyayo za shaitani. Vijana kukata suruali yako wala kanzu yako wala jinsi yako haitokuvua ujana. Mzee wa Kiislamu kunyoa ndevu na kukaa hautorudia kuwa kijana, utaendelea kuwa huyo huyo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndio mwingi wa kusamehe. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitahidi kutenda matendo yaliyokuwa mema. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuweka ahadi ya wewe na Mola wako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba msamaha kwa yale yote ambayo tulioyatenda, na tumuahidi Allah kama hatutoyarudia, tutakuwa na njia iliyokuwa nzuri. Na kila mtu mmoja ajue kwamba katika kikwazo cha kusimamisha Uislamu siendelei ni yeye pindi atakaporudi katika yale maasi alikuwaga nayo, na atakapoazimia tukapanda sisi wote kwa pamoja, tuchukue kipimo cha miezi 6, tuendelee na msimamo kama vile huyu, tuendelee kupendana na kusaidiana na kuombeana dua na kutenda mazuri na kusali. Miezi 6 nchi hii tutaibadili bila kitu cha aina yoyote. Tabia tu na mwenendo uko tayari kubadili nchi hii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Allah tupatie maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Allah tupokelee funga zetu, Allah tupokelee ibada zetu, Allah tupokelee swala zetu. Allah tupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu.